Pikipiki ambaye ni shilingi 80,000 unaenda unachukua kwa mtu ambaye anakukopesha, mwisho unalipa shilingi 250,000. Si ni kweli? Na ni sababu ya credit. Ile credit inapatikana ndio inasukuma hiyo mpaka inafika mahali hapo. Mumesikia pia mama wa bodaboda wa mama mboga hapa anasema ukipatiwa shilingi 10,000 na yule Shylock, jioni anataka ulipe shilingi 12,000, 20% per day. Ukiweka 20% per day ni 7000% per year. Ni mnaelewa hiyo? Kampuni kubwa inapata interest 10%, lakini mtu mdogo analipa 7000%. Kuna biashara mtu anaweza kufanya na hiyo interest kama hiyo? Haya, mwingine anakopa kwa Fuliza. Fuliza inakulipisha 6% per day. Biashara gani utapata 6% per day jameni? Inawezekana? So hiyo sekta yote tumesema tunaweka pesa ya serikali, na mumesikia hii sekta ya micro, small and medium ni 80% ya wafanyabiashara wote wa Kenya, lakini serikali inachangia only 0.1% ya kusaidia hiyo sekta. Kuanzia mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, sisi tumetoa taarifa leo asubuhi kama Kenya Kwanza, na tayari kwa budget ambayo inatengenezwa saa hizi tumeweka bilioni 50 ya kuja kusaidia hawa watu wa micro na small enterprise. Tunataka huyu mama mboga, ule mtu ya kumlipisha ati akipatiwa 10,000 ati alipe 12,000 jioni. Hapana, tunataka tumpatie 10,000 na alipe end of the year, baada ya mwaka moja alipe 10,000 na 500 shillings baada ya one year. Nyinyi mnanielewa? Wewe mtu ya bodaboda usikie, tukikupatia 100,000 sawa sawa ya kununua pikipiki, end of the year ulipe 100,000 na shilingi 5,000 tu peke yake juu yake, sio hii ambaye inahangaisha watu hapa katikati. Na tuseme tunataka kupatia mtu pesa ya bure, hakuna pesa ya bure, lakini upatiwe pesa yenye baada ya mwaka moja ukilipa unalipa, lakini uko na haujaumizwa na mambo ya interest. Tunaelewana? Tukisema 5% per year, hiyo ni mahali ambapo kila mtu anaweza kugharamia.